Goli alikuwa kama anamsindikiza sindikiza hivi Rajab Zahir, akaibodokoa ile au akaibetua na kumwacha goalkeeper Ali Mustafa Mtinge hana la kufanya, maana tayari alishasogea mbele. Moja kati ya magoli mazuri tunayashuhudia.
Kigi Makasi alikuwa kupiga ile, aliruka ile free header Vitalis Mayanga akauweka kambani. Mwadini Ali Mwadini alisafiri safari ile chini chini, lakini wapi, bao moja kwa Ndanda.
Ndani katika njia bado ni hekaeka. Alinasoro Ufudu, Ufudu Alinasoro katika nafasi nzuri, bao zuri sana linafungwa hapa. Vitalis Mayanga, heka heka hapa na pale, wanapata bao la kwanza hapa. Dennis.
Dakika ya 14 ya kipindi cha kwanza, Captain Paul Nonga akaiandikia timu yake bao la kwanza. Omar Ramadhani wa timu ya Ndanda akasawazisha dakika ya 22 ya kipindi hicho hicho cha kwanza, magoli yaliyodumu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mara baada ya kipindi cha pili kuanza dakika 48, Vita
Kigi Makasi alikuwa kupiga ile, aliruka ile free header Vitalis Mayanga akauweka kambani. Mwadini Ali Mwadini alisafiri safari ile chini chini, lakini wapi, bao moja kwa Ndanda.
Weka maridadi sana Mayanga na mwacha golikipa Mayanga.
Anacheza kwa kujiamini na kupiga pasi fupi fupi. Ndanda wanakuchele. Nafasi ile sasa kwa Ndanda, weka mpira moja ndani kwa
Kulia ameingia kwa kushtukiza na amepewa pasi, ametengeneza nafasi, anamchambua golikipa Klaus Kindoki, anaweka goli la kwanza kwa timu yake ya Ndanda. Ni mafanikio ya akili binafsi ya mchezaji ambayo Mayanga anayatumia hapa.
alikwenda kumgaragaza pasipokuwa na maji Klaus Nkinzi Kindoki.